Juma Msemwa, kijana mwenye umri wa miaka 27, anashikiliwa na polisi mkoani Njombe kwa tuhuma za kuwafanyia ukatili wa ubakaji na kuwalawiti huku akiwa amewafunga kamba na kuwajaza vitambaa mdomoni wanawake watatu katika mtaa wa Kihesa, halmashauri ya mji wa Njombe. Priska Mgaya ni mmoja wa mashuhuda aliyefika wakati wa kumkamata kijana huyo. Mbele ya mkuu wa wilaya ya Njombe amesema alipata taarifa hizo kwa dada aliyetoroka kwenye nyumba waliofungiwa alipokwenda kuomba msaada dukani kwake akiwa na hali mbaya. Mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa amesema tayari kijana huyo ameshikiliwa na polisi, huku akisikitishwa na kitendo kilichofanywa kwa kuwa mwanamke mmoja miongoni mwao alikuwa amefungiwa kwa takribani wiki moja akiendelewa kufanyiwa vitendo hivyo kila siku.
Nilifanikisha na wenzangu kufika mpaka sehemu ya tukio. Tulivyofika pale, ile nyumba muonekano tu ilivyo kwamba hamna mtu anayekaa pale. Lakini sebleni pana taa inawaka, vyumba vingine hakuna mwanga sehemu yoyote. Tukajaribu kugonga ile nyumba ili tuweze kujua humo ndani yupo nani. Tuligonga sana tukiwa tumeizingira ile nyumba, lakini hakuweza kufungua mlango. Lakini tukasema hata kama mwenyekiti wetu hayupo, mtendaji wetu bado hajafika, wananchi tuna uwezo wa kuweza kumkamata mtu ndani. Hata kama amemwambia kwamba yeye ana silaha, ana bunduki, asijui ana nini cha kuweza kumzuru huyu, hatutaweza kuogopa. Kiukweli ile tunaanza kuvunja nyumba, alitoka. Alivyofungua ule mlango, yuko amevaa tu nanilia suruali na tisheti juu na sweta, hana viatu. Akasema shida yenu ni nini? Tukaambia sisi tuna shida na wewe. Tukamwita huyu dada. Dada, hebu tuonyeshe ni huyu mwenye aliyokufanyia ile tukio. Akasema ndiyo ni yeye. Lakini yule kaka ajabu alikataa kabisa kwamba dada, unanionea. Mimi sikujui na sijai kukuona. Machoni pangu mimi sikujui. Tukaambia humu ndani unakaa na nani? Akasema niko peke yangu. Mimi siishi na mtu yoyote. Huyu mtu ananionea kabisa. Akamwambia sawa. Hebu tunataka tuingie ndani ili tujiridhishe ni nani yupo ndani. Akasema ingieni, mimi hakuna mtu anayeishi humu. Lakini tukajua kwa sababu mhalifu ana njia nyingi. Tukampiga kamba kwanza miguu na mikono. Tulivyomfunga tukaingia ndani. Tulivyofika sebleni pana ugali ambao unaweza kuliwa na watu watatu. Lakini yeye tulivyomuuliza ugali ulikuwa unakula na nani? Akasema nilikuwa nakula peke yangu, hakuna mtu. Tukaingia vyumba vingine. Amefunga vyumba vingine, tukavunja chooni. Kuingia kule ndipo tupokuta mama wawili na huyu aliyetendewa ni mtu watatu. Tukawakamata wale tukaweka. Ajabu kinachotusikitisha kiukweli, diwani, linaniuma sana. Ajabu ni kwamba mwenye nyumba ndiye mhusika mkuu. Tulinapofika pale tunamkuta yule mama ndo yuko pale. Yule binti anavyotupa maelekezo kwamba alipofika pale, yule mama mwenye nyumba alikuwa nusu uchi, huku kavaa t-shirt, chini yuko uchi. Kale kabinti kengine kanapika ugali hali kakiwa uchi wa mnyama. Halafu amemfunga mikono. Mama yule mwenye nyumba anamwambia utampa anachokitaka. Sehemu yoyote anayotaka wewe mpe, na ukikataa utauawa humu ndani. Tukasema haina shida dada, utatupa maelezo vizuri. Tukamhoji vizuri, maelezo yake yanapinda pinda. Tukamhoji yule binti ambaye anatokea Ngalanga, mtaa wa Ngalanga, akatuambia yeye mle ndani mheshimiwa diwani ana wiki moja. Aliingia Jumatatu, toka ya Jumatatu aliingia pale mchana, alifanyiwa hicho kitendo mpaka saa 12:30 jioni. Hakuna kupumzika. Kamba alizofungwa niliziona, mpaka yale matambara aliyomtumia yalionekana pale. Lakini yule kaka aliendelea kukataa kwamba mimi hiki kitu sikijui na sijafanya. Bahati nzuri tulitoa taarifa mwenyekiti, na huku Kihesa kulikuwa kuna tukio la wizi, lakini tunamshukuru kwa jitihada zake na mtendaji alifika kwa haraka, tukaweza kuendelea kumhoji pale.
Inaumiza kila siku Njombe matukio ya kikatili, tena ukatili uliokithiri. Hapo ukiangalia viongozi wanawake tupo hapa tumejaa. Angalia afisa tarafa mwanamke, mama yetu diwani pale, mwenyekiti wetu wa mtaa huu wa Kihesa ambao ndio unaongoza kwa matukio, naye ni nani? Ni mwanamke. Nitoe rai kwa wanawake, kwanza kupunguza huo ujasiri wa kuwafata wanaume bila kuwa na uhakika ya huyu mtu ni nani. Hii kitu itaendelea kutumaliza.
Yaani hiyo ndio rai kubwa ambayo ninaitoa. Tusiende tu kwa wanaume ili mradi mwanaume. Tunaelewana jamani? Changamoto iliyotokea, wale wengine wawili, mnanielewa? Si wako watatu hivi? Si wamefanyiwa wote? Na yule mama ndo alikuwa anawashika. Hawakusema mapema. Sasa jeshi la polisi kazi yake ni kumlinda mtuhumiwa. Mmenielewa? Yule mama alikuwa anaonekana kama mhanga. Mhanga huwa halindwi, anafanyiwa vipimo, anaruhusiwa akafanywaje? Akapumzike. Mmenielewa jamani? Sasa mhanga kwa sababu anaonekana kwamba huyu ametendewa, atakuwa na hamu ya kutafuta haki yake. Kumbe sio mhanga, kakimbia. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo hilo jambo ndio ambalo lilikuwa limejificha hapo, lakini tafanya uchunguzi. Kama kuna watu walijua alafu bado wakamuachia, hiyo ni jambo lingine. Lakini kwa sababu nimefika hapa mimi mwenyewe kuja kushuhudia na kuongea na kuwasikiza wananchi, siwezi nikafika hapa afu nikawadanganya. Mmenielewa jamani? Taifanyia kazi.